Leo nataka tuzungumzie kitu kimoja hivi. Gerald alikipost
Mhm.
jana, tuliona jana video moja hivi ya wanaosadikika kuwa viongozi wa Club Africain na baadhi ya watu wanaoaminika kuwa ni kutoka Young Africa kukifanyika vurugu. Maanake zile ni vurugu. Watu wa Tanzania wale wenzetu, mmoja alikuwa amevaa jezi ya Taifa Stars kabisa, na tunawatambua kwa sura na majina, lakini haina sababu ya tunaomwagia maji watu, na ule ni msafara, ni timu, ni sehemu ya wachezaji, sehemu ya timu ambayo imekuja kucheza mechi ya kimashindano ya klabu bingwa, I mean zamani nasema kombe la shirikisho tunaliita. Kwanza nimejiuliza kwa nini tumefika kuanza kuvutana wakati kuna watu, yani utaratibu upo, unafanyika pre-match meeting na siku hizi kunafanyika na press siku moja kabla, mambo ya CAF, kila kitu kinajulikana kwamba yani kesho ukifika wewe jambo lako litakuwa hivi hivi, unafuata mstari huu.
Mhm. Ndio.
Tumefika kule kwa sababu sisi wenyewe tumejifikisha kwenye hayo mazingira. Tuwahi kusema hapa kwamba kuna watu wanaamini wanachokifanya, ujinga waliokuwa wanaufanya kwa sababu ya aidha kuwafanyia Simba. Walikuwa hawajui kwamba haya mambo yanakwenda na kurudi. Sasa na wenyewe wamekuja kwenye mashindano ya kimataifa, yale walikuwa wanadhani kwamba ukiyasema au ukiyaongea kwa watu ni yanawahusu Simba tu, yanageuka na wahusu wao wenyewe. Lakini pia hapa hapa ndani tuliwahi kuzungumza, nimewahi kusema hapo kwenye Dudumizi kuhusiana na hii dhana ya kwamba kunafanyika vitu kwenye dressing room, na nishawahi kutoa na mfano alikuwa kiongozi mmoja zamani na aliwahi kuwa dokta wa timu ya taifa, wakaanza wakapigana na ngumi kabisa kwa sababu ya hizo dhana.
Mhm.
Lakini jambo linaanza kidogo kidogo, mwisho linakuwa kubwa. Sasa tumehama, tumefika mpaka kwenye mashindano ya kimataifa, watu wanawekeana dhana. Kuna wakati fulani hivi Simba wakati wanacheza wachezaji wa AS Vita, kuna wachezaji wa timu nyingine hawawahi kulala nje kwenye korido, hawataki kuingia vyumbani, wakiamini kwamba wakiingia huko, kwa sababu kulikuwa na maelezo kutoka kwa watu ambao hawakuwa na uwezo wa kufikiri sawa sawa kwamba mkiingia huko itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Mhm.
Ofisa kabisa wa Young Africa aliwahi kuandika akatwiti kuwaambia, akiwaonya ASEC Mimosas kuhusiana na mambo mengi ambayo yalikuwa ni ya ovyo tu. Sasa watu wamekuja na imani ile ile. Jana wakagoma kuingia kwenye vyumba. Ni mlikuwa mnazungumza bwana kwamba huku kunafanyika 1 2 3 4. Sasa kwa nini sisi tuingie?
Mhm. Mhm.
Hatuingii.
Na sisi hatuingii leo.
Mhm.
What goes around
Comes around.
Comes
Kabisa.
comes around.
around.
Nafikiri ulizungumza hivyo hivyo kwa mantiki hiyo hiyo kwamba hii sifa itaenda mbali alafu itatugharimu.
Kwamba haya mambo itaenda mbali alafu itatugharimu kama taifa, itatugharimu.
Itatugharimu siku moja.
Sasa kuna shida inaweza kuja kutokea kwa sababu mimi nilikuwa nacheza Lindi mpira zamani. Timu yetu ilikuwa inaitwa Kariakoo. Watu wakija Lindi wanalalamika, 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 wanalalamika. Ile ifati wakati ule waamue kufanya investigation.
Mhm.
What is going on huko Lindi?
Mbona maneno mengi?
Mbona watu maneno mengi, wanatuma watu, wakatuma. Mwisho wa siku akaja Ismail Aden Rage, ambaye alikuwa katibu mwenyewe, imagine katibu kaja kuangalia game. Lakini bahati nzuri kuja na akatoka na ripoti ambayo ilikuwa imetukilia. Sema bwana, anachojua watu huko wanapenda sana timu yao, lakini na wakati ule hakukuwa na hiyo hali, yani kwamba unaenda sehemu we Simba we Yanga, alafu unakuta watu wa pale wote wako nyuma ya timu yao.
Ehe.
Haiwezi kutokea, nadra, lakini hiyo ilikuwa inatokea pale Lindi. Kwa hiyo haya mazingira yalikuwa magumu. Sasa CAF watastuliwa tu kwamba everybody is complaining Tanzania, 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 Tanzania. Watatuma watu kuchunguza, kuchunguza, kuchunguza. Tumshukuru Mungu kama itatokea ripoti ikawa nzuri kwetu. Ripoti ikiwa mbaya kwetu, maana yake mechi zitahamishwa.
Kwanza chances unaonaje? Yaani adhabu inayoenda kwa hivyo.
Kwa sababu kama sehemu haiko salama, maana yake vitu vinavyotajwa ni pia afya ya watu ni shida.
Mhm.
Lakini pia kama nyinyi mnashindana na watu alafu nyinyi ndio wenyeji, mnaanza tena kuchukua vitu kuwarushia, sikumwagia maji, sikumwagia nini, na imezungumzwa kama mitandao ni liquid. Liquid ni kimiminika.
Kimiminika.
Kimiminika sasa hiki kina nini ndani yake watu hawajui. Itakuwa ndo sehemu ya mwanzo watu kuanza kuwaambia kwamba labda mimi nimepata tatizo hili kwa sababu ulimwagia kile kimiminika. Tuliona baada ya kucheza na wale nani, ukatokea Al-Akhdari Ikatokea taarifa ya kwamba eti oh, watu sijui wamewekewa sijui nini, imeanza kuandikwa wakati Al Akhdari wametua, na tukaja hapa kwenye Dudumizi tukauliza maswali mengi kwamba hawa watu inawezekana hawa wanatutengenezea scenarios za kwamba sisi tuonekane hatuna maana.
Dudumizi.
Mechi mbili mbele wanakuja watu wengine.
Tunaonekana kuna shida mahali.
Sasa hawa wana ushahidi wa video, tunapambana nao. Alafu anayepambana nao sio viongozi, lakini ni watu wetu ambao sisi tunaamini hawa ni sehemu ya sisi. Kitu cha kwanza kama kitaandikwa kwenye ripoti ya kamisa na mechi assessor, sijui na general coordinator, that means Young Africa wamejiweka kwenye matatizo ya kutozwa faini. Unaweza ukarudi wala ukasikia kamati ikikaa dola 50,000, dola 20,000, dola 30,000.
Oh.
Alafu wakati huo utakuwa umeshaenda kucheza mechi ya marejeo ya tarehe 9. Umuombe Mungu upate sare ya mabao ili upite au ushinde kabisa.
Ya magoli
Sasa imagine umeenda umepigwa, wamekutisha mzigo wa magoli kule 4 3, alafu umekukafu wamekaa wanasema wanalipa dola 50,000.
Umetolewa,
na uwanja hautumiki tena.
Kesho kesho kutwa watakaposema bwana kiwanja hiki labda tukichunguze tusikitumie, maana yake mechi zikiwa shifted labda tu Nairobi, si tu Kigali. Kwanza maana yake unakupa option, chagua au tukuchagulie.
gharama zimezidi kuongezeka.
Unanielewa? Kwa hiyo hivi vitu sisi tunavifanya tukiaminishana kwamba sisi tunapenda timu zetu, sisi tunafanya nini, lakini kosti yake ni kubwa kubwa mno.
Ndio.
Na ndio maana sisi tunasema viongozi wanapaswa kuwa na experience. Uwezi uliza tunafanyaje hao watu wa namna hii, wacholee mstari kule, cholea mstari kule. Halafu hata kama kuna jambo lako unataka kulifanya, basi si unatakiwa watafute watu ambao wanaendana na hayo mambo. Unaweza tu zako Kariakoo ukamchukua mtu sababu yeye mshabiki wa Yanga au mshabiki wa Simba au mshabiki wa Azam, ukamchukua unampa jambo sensitive kweli? Lazima kuwa na watu ambao wanaendana na hicho kitu unataka kukifanya.
Kwamba unampa maji ya
Si ndio maana kuna qualification, si ndio? Bado ukitaka mtu wa hivi anatakiwa awe na hiki na hiki na hiki na hiki
Ndio. Ndio.
Kwa maana hapo unachosema ni kwamba wale watu walipata vipi ile access ya kuwa kwenye ile eneo?
ya kuingia pale eneo. Yaani unaenda kufanya nini?
Walifikaje pale wale? Ni nani wale?
Wewe ni nani? Viongozi kazi yao nini?
Na huo ndio utaratibu ule, yale maelekezo au amelituma?
Alafu haya ni mashindano makubwa. Hapa tumecheza mechi yetu Simba na Yanga. Nasikia watu wanataka kumpiga mpaka mwamuzi na video zipo. Lakini watu wanatoa mambo hayo wanaleta kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini ameanzia huko chini. Na kwa sababu hizi tunawaona hawa watu wakubwa wakiwa kwenye mechi zao huku, hatutaki kuwaadhibu accordingly. Wao wanatend kujiona kwamba sasa sisi tushakuwa wakubwa hata kwenye mechi za CAF. Sasa CAF wapo wanakupiga kilungu tap. Afu akili yako ina,
Kuzunguka vizuri.
kwa sababu sio mashindano ya TFF, haya ni mashindano ya CAF. Kwa watu wanatakiwa kuwa makini na hivi vitu. Tunakuwa tukisema every now and then, kuweni makini, hiki kitakiwi, hiki tunaonekana kama sisi hatuna maana. Tuwahi kusema hapa unbeaten zinapaswa kwenda kwenye mashindano ya kimataifa zi reflect kile kitu. Jana sasa